Kwingineko, tangu kutangazwa kwa mikakati mbalimbali ya kukabiliana na virusi vya corona duniani, humu nchini masaibu ya watu wanaougua saratani na magonjwa mengine wamesalia bila namna, huku wengine wakilazimika kukatiza matibabu yao nje ya nchi. Mjini Kakamega, familia moja imelazimika tu kusalia bila suluhu baada ya safari yao ya kuelekea nchini India kwa matibabu ya moyo kutibuka. Violet Auma ana maelezo ya kina.
Takwimu zinaonyesha kuwa mtoto mmoja kati ya watoto 8,000 wanaozaliwa humu nchini huzaliwa na maradhi ya moyo. Dariel Praise mwenye umri wa miezi 5 ni kati ya watoto waliozaliwa na tatizo hilo.
Nikagundua breathing ya mtoto hainikalii vizuri. Akibreathe ana breathe haraka, then hiyo pulse rate ukishika moyo wake unadunda si sawa na watoto rika yake. Hiyo ni after akiwa na 14 weeks. Sasa ndo nikaamua niende nione daktari. Tukaenda General Kakamega. Kakamega wakapiga picha ya chest, wakaniambia ako na enlarged heart.
Na safari yake ya kutafuta matibabu imekuwa ndefu mno.
Akitaka ananyonya, at the same time anataka awe anapumua, moyo unafanya kazi ngumu. Anataka awe anameza, at the same time awe anapumua. So unapata anavuruta kidogo maziwa, anaachilia avurute hewa, hivyo ndo ameze hivyo. Sasa unapata si ile kunyonya ya ile mzuri ati ametulia ananyonya.
Katika safari yao ya angalau kutafuta suluhu ya mateso ya mwana wao, wamekuwa wakitafuta matibabu kila wanapoweza, hadi wakalazimika kupanga safari kuelekea India kwa upasuaji. Lakini sasa yote yamepigwa breki kutokana na janga la corona.
Wakarudia tena hiyo echo. Sasa hapo ndo alinielezea vizuri, wakaniambia shimo si moja, ni shimo sijui mbili tatu hivi kwa moyo. Alafu pia kuna shida, moyo haujaumbika venye unatakikana kuumbika.
Ventricles zinakuanga mbili, so ana lack moja, alafu veins kuna ingine pana, ingine ni nyembamba, ambapo kupump damu ya mtoto kwa heart ni changamoto kwake. So wakatuambia hapo lazima tujipange, tukapewa 4 weeks tujipange, mtoto ayafly aende nje ya nchi, wakaturefer India.
Kwa familia ya Wesonga, hofu inazidi kuhusu hali ya mwana wao huyu mchanga, na muda unavyoyoyoma wanamwomba Maulana kuwa siku njema itawadia.
So NHIF aliniambia wanaweza nitafutia half of it, 500,000. 500,000, niko na imani mtoto ataenda India, atatibiwa, atarudi akiwa sawa.
Kwa sasa kama hali ya Dariel, kuna Wakenya wengi wanaosalia kuduwaza na hatua itakayofuata, wakitumai kuwa giza la corona litapata mwanga hivi karibuni. Kinachosalia kwa wazazi hawa ni kuwa mwana wao atakuwa buheri wa afya atakapotoka nchini India na kurejea nyumbani baada ya operesheni. Nikiripotia runinga Citizen kutoka Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.